Gospel.
Full dimension teaching from the man of God, Prophet Sanga.
Yea, the truth.
I know God Almighty will change your future. Today I know God Almighty will change your future. Today I know God Almighty will change your destiny. Today God Almighty, I know you will change your career. Today God Almighty, I know you will change your dream. Praise God, hallelujah. Praise God. Najua leo Mungu atabadili ndoto zako. Kwa maana leo Mungu anakwenda kubadili fahamu na akili yako ili utembee sawasawa na mapenzi yake. Because I know He can change you. I know He can shape you. He can shape you. If you are shapeless, He will shape you. Shapeless meaning ni kwamba yani umeokoka, si mkono umeshika Biblia, mwingine umeshika hela, moyo wako usielekea wapi? Yani you are shapeless. Praise God, hallelujah. Praise, yani unaenda kwenda mbele au nyuma, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, unaangalia hiyo chini. So God today is going to shape you. Kwa sababu ulikuwa uko shapeless. Ukitegemea akili zako, moyo wako kwamba mimi hivi, no, no, no. Mtegemeeni Bwana. Naye Bwana ataifuta aibu yako. Alifanya nini? Ataifuta aibu yako. Nimesema kwamba hata kama mtu amekopa, na ufuta huo mkopo, we sio kama yangu mimi, unairudisha. Praise God, hallelujah. Yaani be very careful. Leo ni siku ya kufuta madeni, we lipa. Kwa sababu alichuma kwa haki. Kwa nini? Kwa haki. Nini? Mrudishie hela yake. Kama unaweza muombe akusamehe. Afanye nini? Akusamehe. So you need to allow God Almighty to shape your future according to his will. Praise God. Ruhusu Mungu akutengeneze ili utembee kwenye mapenzi yake. Kwa nini? Kwenye mapenzi yake. You will never suffer. You never